Huku watu wakiwa wananyoshea Tanzania kidole kwa kuhisi kwamba haijachukua hatua madhubuti ya kupambana na virusi vya corona au ugonjwa wa corona, leo hii kuna habari ambayo inasikitisha hata zaidi, kwa maana alfajiri ya leo wamepoteza Mtanzania wa kwanza ambaye alikuwa na umwa ugonjwa wa corona. Licha kuwa taarifa zinasema kwamba alikuwa pia anaumwa magonjwa mengine, lakini leo hii ameingia kwenye rekodi kwa maana ndiye Mtanzania wa kwanza ambaye amekufa huku akiwa na virusi vya corona. Hapa majuzi juzi tumemwona Rais Magufuli akiwa kwenye mgahawa akipata mawili matatu ya kahawa na watu wananchi wa karibu, na video hiyo ilionyesha jinsi gani kwamba watu walikuwa karibu sana. Kitu ambacho saizi kwenye manchi kama vile Kenya, Uganda, Rwanda wamechukua hatua madhubuti kabisa ya kuhakikisha kwamba mikutano ya hadhara ya watu wawili watatu hayakuwepo tena kwa ajili ya kuepusha kwamba maambukizi yasiwepo. Kwa hiyo kitendo cha rais kuonekana vile mtaani akiwa na watu au wananchi wakinywa kahawa, hii inazidi kutafsiri kama vile rais bado hajachukua zile hatua madhubuti kabisa za kuwaambia wananchi kwamba bana, katika nchi yetu hii kuna ugonjwa wa corona. Lakini achilia mbali vile vile pia kwamba alienda kanisani akawa amezungumza kwamba ni ugonjwa ambao bado haujaingia kwa kusema kwamba eti waache kufanya kazi. Bado aliwasihi wananchi kwamba waendelee kufanya kazi na waendelee kujituma kama kawaida, kwa maana kwa kumtumainia Mungu pekee, ka corona ni ka ugonjwa kadogo sana ambao kanaweza kakanyagwe. Sina haja ya kuweka zile video kwa maana nina imani kwamba uliziangalia na ulipata nafasi pia kujiuliza maswali matatu. Lakini habari ya kusikitisha ni kama ndio hivyo, kama vile jinsi ninavyokuambia kwamba leo hii wamempoteza mwanaume ambaye alikuwa na miaka 49 na amekufa kwa ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ni habari ambayo sio nzuri sana, kwa maana ugonjwa huu hatimaye umekuwa serious sasa Afrika, kitu ambacho ndio kinazidi kutusikitisha sana. Nipo Marekani ndio, na Marekani saizi ugonjwa huu umeshaua takriban watu 3,000 na zaidi. Haswa New York ambayo ndio hivyo, ina watu wengi sana ambao wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa wa corona. Lakini ndio hivyo, state zote hapa Idaho saizi tumeshapoteza watu 6 kutokana na ugonjwa huu wa corona, na wengi saizi wameendelea kuambukizwa. Kwa hiyo duniani kote mambo ni magumu zaidi, mambo ni magumu saizi. Lakini ndio hivyo, Marekani bado inaendelea kuongoza kwenye listi ya kuwa na watu ambao ni wameambukizwa sana ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hii ni habari ambayo sio nzuri sana, kwa maana duniani kote mpaka leo hii hali inazidi kuwa mbaya sana. Tusubiri tuangalie kwamba rais atakuja na lipi, rais wa Tanzania atakuja na lipi, kutokana na kwamba leo hii ndo wamempoteza mtu wa kwanza ambaye alikuwa na virusi vya corona, kama vile jinsi anavyosema waziri Ummy Mwalimu ambaye yupo kwenye wizara ya afya.